Geukie jirani yako, mshike mkono hata kama ni kadogo, mwambie shikamoo, mwambie Bwana asifiwe, mwambie Mungu ni mwema kwako, mwambie Yesu anakupenda. Sema Yesu anakupenda. Sema nami nampenda Yesu. Sasa tunaenda kula chakula chako kwa jina la Yesu. Sema amen. Shangilie Bwana kwa makofi yako. Basi naenda kusoma sasa kwa msaada wa Bwana Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari ni ule wa 5. Nasoma kwa msaada wa Bwana. Twende kwa pamoja, ukinisikiliza na wewe mwenyewe ukisoma. Amen. Samueli akasema, wakusanyeni Israeli wote Mispa, nami nitawaombea ninyi kwa Bwana. Wakakusanyika huko Mispa, wakateka maji na kuyamimina mbele za Bwana. Wakafunga siku ile, wakasema, huko tumemfanyia Bwana dhambi. Samueli akawaamua wana wa Israeli huko Mispa. Hata Wafilisti waliposikia ya kuwa wana wa Israeli wamekusanyika huko Mispa, mashehe wa Wafilisti walipanda juu ili kupigana na Israeli. Nao wana wa Israeli waliposikia wakawaogopa Wafilisti. Wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba atuokoe na mikono ya Wafilisti. Ndipo Samueli akatoa mwanakondoo mchanga akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa nzima. Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli, Bwana akamuitikia. Hata Samueli alipokuwa akiitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli. Walakini Bwana akapiga ngurumo mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwanza nataka nizungumze habari ya mipaka ambayo adui aliichukua kwako. Inawezekana unatembea, lakini viko vitu ambavyo adui amechukua kwako, hata kama unaomba kila siku. Maana ingelikuwa maombi yanatoshelezea, maana yake tungekuwa hatuna sababu ya kuendelea kuomba, tungerukia vitu vingine. Lakini ukijaribu kuangalia kila siku tunamtaja Yesu, maadui nao wanamtaja Yesu, shetani naye anamtaja Yesu, ili mradi tu jina la Bwana liweze kutukuka. Lakini je, nani wenye halali na lile jina la Bwana Yesu? Wako watu ambao ni special litakalowatendea kwa ajili ya lile jina. Kuna mtu unatembea naye anamuita Mungu, lakini Mungu hana faida kwake. Hana faida kwake kwa sababu gani? Kuna maneno ambayo ameyaingiza katikati yanasababisha Mungu asijibu jambo hata moja. Bwana Yesu asifiwe. Ukirudi nyuma kidogo kwenye hii Samuel, kuna pale ambapo wana wa Israeli walimdharau sana mtu anaitwa nani? Samuel. Wakafanya vitu ambavyo havifai. Wakati walielekea na sanduku la agano kule walikoenda, walipigwa sana, wakapata shida na matatizo. Wenzake wakakubaliana kwa pamoja kwamba Bwana, tumtafute Samuel ndio anaweza kutuvusha katika hili jambo. Na ukijaribu kuangalia kweli, wakageuka wakamtafuta Samuel. Na Samuel akawaambia, mkitaka kumrudia Bwana hakikisha mmeacha mambo ya uchawi na ushirikina na tabia zote mbaya, alafu tumlilie Bwana na huyu Bwana atatuokolea mipaka yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu gani Mungu anahitaji kwako? Mungu anahitaji kwako imani yako. Ndio maana kuna kitu kinaitwa imani na amani. Unaweza ukawa na imani, huna amani, huwezi ukapokea. Unaweza ukawa na amani, una imani, huwezi ukapokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakaona kabisa kwamba nafuu tumtafute Samuel, tumlilie kwa ajili ya matatizo yetu, hawezi kutuokoa na watu na mashehe na Wafilisti ambao wamejiunga katika nguvu za giza kwa ajili ya kuwatesa wao. Biblia inasema Samuel akaja, maana Samuel alikuwa ni mtu ambaye anatisha. Akitokea alikuwa ni jibaba, jitu ambalo linatisha. Akaja pale akawaambia, shida yenu ni nini?
Akamwagiza protocol mmoja, akamwambia kwamba waambie wana wa Israeli wakusanyike Mispa, nami nitawaombea kwa Bwana. Lakini pamoja na kwamba walikuwa wanakusanyika, kulikuwa kuna kiendeo cha kusababisha Samueli apige magoti alafu amuite Bwana. Kwa sababu gani? Walishachukua mali zao wakapeleka kwa waganga na waganguzi. Sasa Samueli anakuja ili kuwakomboa kule, kuna kitu walitakiwa watoe, kuna sadaka walitakiwa watoe. Wakishatoa ile sadaka, alafu huyu Samueli atamlilia Mungu. Sasa atanyanyua ile sadaka, akiinyanyua adui zako wanapigwa na mipaka yako inaokolewa. Yaani bado sijaona makofi mbele ya Bwana. Hebu mpe Bwana makofi ya shangwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikiliza, ile kasi ya wale maadui ilikuwa kubwa, na ndio maana wana wa Israeli walifanya wafanyavyo wakashindwa kabisa. Wakaona sasa hapa ni kumuita Jibaba, Nabii Samueli atakapofika na ile nguvu, anapokanyaga tu Wafilisti wote wanaanza kukimbia. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli, inawezekana wiki nzima umeomba maombi, kuna mambo ambayo umetaka Bwana akujibu lakini ameshindwa kukujibu. Kwa sababu gani? Upako ulionao uko chini, hauwezi kufikia ile renki ambayo inatakiwa. Sasa leo umekuja kwa ajili ya kupokea upako wa kijibaba wa Samueli alivyokuwa akiokoa wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, ukiwa na ghorofa moja, mbili, tatu, huhitaji kuwa na lifti ya kupanda wala kuijengea lifti kama sio hospitali. Lakini ukiwa na ghorofa kuanzia 5, 6, 7 unahitajika kuwa na lifti. Sasa wana wa Israeli walipigana na maombi yao sawa sawa. Sasa wakasema lifti yetu ni nini? Wakasema tumuite Samuel, atakuja atatamka jambo na mipaka yetu itaachiliwa na baraka zetu zitaachiliwa.